Sasa ni nani waliokuwa wameweza kuingia kule? Hatusemi kwamba ni wenyeji peke yao, mifugo ilitoka hadi mikoa mingine kuingia kwenye eneo, lakini chanzo kikuu kama tulivyosema ni tope lililoko chini ya maji. Matokeo ya uchunguzi. Kwanza, tulishuhudia uwepo wa utando wa mafuta juu ya maji. Hilo halina ubishi. Vipimo mbalimbali vya awali vya ubora wa maji vilionyesha kiwango kikubwa cha uwepo wa mafuta na vilainishi, tunaita oil and grease, ambavyo vililazimu kufanya tena utafiti wa kina kujua aina ya mafuta yaliyokuwemo kwenye maji ya Mto Mara. Vipimo vya awali vilionyesha uwepo huu. Sasa tukasema hivi, kama ni hivyo, hizi sampuli ambazo zimeonyesha mafuta kuwa mengi, tufanye uchunguzi wa kina. Na tulipoyapata matokeo ambayo yako hapa, yanaonyesha kwamba mafuta yale yanatokana na kuoza kwa mimea na sio petroli. Tulishuhudia ukosefu mkubwa wa oksijeni kwenye maji. Kawaida maji yanatakiwa yawe na oksijeni kuanzia kiasi cha miligramu 4 mpaka 8, samaki wana survive na viumbe vinaendelea kuishi. Sasa tulichokiona sehemu zingine kwenye maji oksijeni ilikuwa inasoma 0. Maana yake ni kwamba hapo samaki hawezi kusalimika. Ni nini sasa kinasababisha hivi? Tutawaeleza. Hii ndio sababu kubwa iliyosababisha kifo cha samaki, kwa sababu tulipoangalia taarifa za minofu ya samaki, matumbo ya samaki, hakukuwa na sumu yoyote. Sababu iliyobakia ni hii hapa ya kukosa kwa oksijeni. Visababishi vya kukosa kwa oksijeni ni nini? Kwanza, mmeng'enyo wa viumbe vifu, organic matter, chini ya maji una consume oxygen. Viumbe vifu hivyo ni mimea iliyooza na imekaa pale kwa muda mrefu. Jambo lingine, kinyesi kikiingia kwenye maji kinafanya process ya aerobic digestion, kinatumia oxygen. Kikishatumia oxygen kinatengeneza methane. Methane hiyo itameng'enywa na process ya anaerobic kutoa carbon dioxide. Tumelieleza hili kwenye ripoti yetu, ambazo ni taarifa za kitaalamu zinazoonyesha sababu kubwa ya kukosekana kwa oxygen. Namba tatu, maji kuwa na rangi nyeusi. Rangi ya maji yenye weusi ilibainika. Hii inachangia vile vile kuzuia mwanga kuingia kwenye maji. Mimea ambayo inatumia mwanga kuishi inakosa, lakini vile vile inaathiri mfumo wa utengenezaji wa chakula, photosynthesis. Inasababishwa na tope lililokuwa limetibuliwa na mvua, kama tutakavyoeleza baadaye. Mvua ilinyesha kubwa ikatibua tope chini. Sasa ni nini kiliendelea? Tutakuonyesha. Usalama wa maji ya visima vilivyo kando kando ya Mto Mara. Tulichukua sampuli kutoka kwenye visima pembeni ya mto kuzunguka upande huu na upande huu. Zimeonyesha kutokuwepo kwa madini tembo, heavy metals, yenye madhara kwa afya ya binadamu tukilinganisha na viwango vya TBS na Shirika la Afya Duniani. Visima havikupata dhoruba ya kuchafuka. Maji machafu ya mto hayajapenyeza kwenye visima. Kwa hiyo tuliwashauri uongozi wa mkoa wa Mara wawatangazie wananchi waweze kutumia maji ya mto. Hiyo ililazimu sasa Mheshimiwa Waziri kuja Musoma aweze kuyasema haya kwa ajili ya mkuu wa mkoa aweze kutake action, kama kuwatangazia wananchi maji ya visima endeleeni kutumia. Mvua kubwa ilinyesha kwenye eneo husika. Hii mvua tulipata taarifa za mvua kuanzia Julai mwaka 2020 mpaka mwezi wa pili mwaka huu. Sasa kinachoendelea kwenye mvua ni kwamba inanyesha mvua kubwa, inatibua tope lililoko chini. Sasa kinachotokea hapo, huu mto unaweza kujisafisha wenyewe endapo mvua itaendelea. Tabia hii ya mito kuchafuka kwa sababu ya mvua inajulikana duniani. Ikinyesha mvua alafu ikaendelea, mto unajisafisha wenyewe.
Tulipouliza wananchi wa Mara, hii tabia mmewahi kuiona? Wakasema huwa inajitokeza, lakini mwaka huu imekuwa kubwa zaidi. Ni kwa nini? Sababu ni hii. Mwaka 2021 wanasema ilitokea mvua kubwa na tope likazagaa, lakini kwa kuwa mvua iliendelea, tope lilipotea. Huu mwaka kilichotokea ni hiki hapa. Ilinyesha mvua kubwa na haikuendelea tena mpaka tunavyoongea hivi. Kwa maana hiyo mto umebaki unasubiri mvua uweze kujisafisha wenyewe. Hili ni tatizo ambalo tunaomba tulieleze, na hiki ndio chanzo kikubwa cha kuchafuka kwa mto Mara. Mvua ilinyesha kubwa, haikuendelea kama mnavyoona picha yetu inavyoonyesha hapa. Maji hayakuendelea kuongezeka ili aweze kubeba ile takataka, ndio maana takataka imebakia pale. Ile sehemu ambayo uchafu wa maji unaanzia, tulijaribu kuangalia kina cha tope pale chini, kuna mita karibia 10 kutoka kwenye surface ya maji mpaka chini ya mto. Kina kile ni kirefu, tope ni jingi. Kwa hiyo lilipotibuliwa hili linatofautiana na maeneo mengine, ndio maana tope limekuwa jingi likasambaa kwenye maji. Tukaangalia kwenye maandiko mbalimbali. Je, tatizo hili la kuchafuka kwa maji mto ni jambo geni duniani? Taarifa ziko hapa. Kongo na Rwanda yametokea, Ziwa Kivu, India mwaka 2001, Kameruni, Bangladesh, Australia, Tanzania vile vile imeshatokea na samaki wakafa. USA kumetokea na wameonyesha kiasi cha oxygen kilichokuwepo na samaki wakufa kiasi gani. Tanzania tena mto Mara imeshatokea na samaki wakafa. Ujerumani imetokea. Sasa tumeonyesha hii kitu kwamba sio kigeni duniani. Watanzania waelewe kwamba tatizo hili linaweza likajitokeza na linakuwa ni ishu ambayo hatuna jinsi, kwa maana kwamba kunyesha kwa mvua, kukatika na kutoendelea, hatuwezi kucontrol. Kwa nini maji ya mto Mara yalichafuka? Tumesema mvua na tumeeleza kina cha mto, tope lilijumuisha nini, lakini sasa uwiano ukoje? Tumesema hivi, tope ndiyo jingi mno kuliko kinyesi. Kinyesi kinaongeza mbolea na kuyafanya magugu maji yazidi kukua na kuongezeka. Tukatoa mapendekezo kwa serikali. Kwanza, shughuli za kijamii ambazo ni rafiki kwa mazingira zilizokuwa zinafanyika kwenye ardhi oevu ya mto Mara ziendelee kama ilivyokuwa awali. Jambo lingine, samaki hawana sumu yoyote na hivyo samaki wanaweza kuliwa pasipo kusababisha madhara ya kiafya. Namba tatu, ufuatiliaji wa magonjwa ya mlipuko na ubora wa samaki uendelee katika eneo la mto Mara. Namba nne, rangi nyeusi kwenye maji inatarajiwa kuendelea kuwepo kwa muda mpaka mvua zitakaponyesha na kusafisha mto. Hivyo maji ya mto Mara yanaweza kutumika kama yatatibiwa, kwa sababu yale maji kweli yana rangi ya uweusi na mpaka tunaondoka maji bado ni meusi, ni mpaka mvua itakaponyesha. Tukashauri vile vile kwamba kuwe na mchakato wa ardhi oevu ya mto Mara kutangazwa kama eneo la hifadhi kutokana na upekee wake. Tumeangalia sheria ambazo zinaweza zikatumika, tumezielezea vifungu vinavyoweza kutumika, lakini mchakato wake huu haikuwa sehemu ya kazi yetu. Tumeshauri kwamba baadaye kama inawezekana mchakato ufanyike. Kuna mambo ya kuangaliwa kwenye hili eneo, mifugo ipewe nafasi yake, lakini vile vile na eneo oevu liweze kutengwa lihifadhiwe. Tafiti mbalimbali juu ya bonde la mto Mara ziendelee. Tumeona kwamba uelewa wetu wa Tanzania juu ya sayansi ya mto Mara ni mdogo. Hii kazi iliyofanyika iamshe sasa tafiti na tukataja vyuo vinavyoweza kuingia kwenye tafiti za namna hiyo. Wananchi walio karibu na ardhi oevu ya mto Mara wapewe vyanzo mbadala vya maji kama visima na maji ya bomba kupunguza utegemezi wa maji ya mto Mara. Wanaotumia ule mto walipoambiwa kwamba sasa hamwezi kutumia tena, hiyo ilisababisha taharuki. Tukasema kwamba sasa serikali itengeneze mpango, ijenge visima Tuwaeleze kwamba katika kuchukua maji ya sampuli za visima, tulitembea na gari, unakwenda na gari dakika 50, 40 ndio ukute kisima kingine. Kwa sababu wao wanatumia mto, visima ni vichache. Sasa mto una tatizo, ikitokea taharuki itakuwaje? Tukashauri visima viongezwe, lakini vile vile anayetandaza mabomba ya maji aongeze kasi. Kuna umuhimu wa kuanzisha programu ya pamoja ya uhifadhi wa ardhi oevu ikihusisha sekta za mazingira, ardhi, maji, mifugo na maliasili. Mapendekezo haya ya kamati yamepangwa kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, hatua za kuchukuliwa za muda mfupi, hatua za muda wa kati, lakini vile vile hatua za muda mrefu. Kamati imeainisha. Tumeshauri vile vile namna ya kupambana na magugu maji kitaifa. Njia zilizoainishwa katika kuondoa magugu ziko za aina tatu. Kuna za kimekanika, kuharvest, kuyavuna yale magugu maji na kuyaondoa kwenye mto. Kibiolojia, kutumia wadudu rafiki waliokuzwa kitaalamu waweze kutafuna yale magugu. Zipo zinafanya kazi, lakini kuna nguvu za kikemia, njia za kikemia kutumia herbicides. Hizi ni kemikali zinazoua magugu, lakini tatizo kama zinapingwa kimataifa kwa sababu ni hatari kiikolojia. Lakini vile vile tumeshauri kuyavuna yale magugu maji na kutengeneza mafuta yanaitwa essential oils ambayo yanatumika kwenye matumizi mengi ikiwa ni pamoja na matibabu. Majani yale ni mengi. Investment kama hii itasaidia kuyapunguza, lakini vile vile yawe na faida. Kamati ilitengeneza bango kitita kwa ajili ya utekelezaji. Tukaonyesha mapendekezo, wizara au taasisi au mamlaka, kiongozi, nani atakuwa kiongozi kwenye hili, lakini wahusika wengine ni kina nani na muda wa utekelezaji tumeainisha. Mpaka hapo, mabibi na mabwana, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.